Tumerudi tena kwenye kikao cha Dada Sophie. Na kikao cha Dada Sophie bwana, kuna mambo mengi sana. Mambo ni mengi. Wanasema mambo ni mengi,
Muda ni mchache.
Muda mchache.
Kwa sisi tuna mambo mengi lakini muda ni mchache.
Muda utoshi.
Kama ilivyo ada, tukiendelea kuulizana maswali tofauti tofauti na watu wakiwa wanatoa komenti zao. Yaani nakuwa nauliza maswali na tunasikiliza komenti za washiriki wenzangu hapa wa Bingwa Season 2. Tunajiamini
Kinoma no.
Kinoma.
Yeah. Swali la kwanza bila kupoteza muda leo, swali la kwanza linasema, je, wewe unavyoona Marioo anaweza kumuoa Paula?
Hapana. Au nyosha mkono.
Na unavyosema hapana, utoe na sababu kwa nini.
Sawa.
Haya, kwa nini?
Hapana, kwa sababu Paula na Marioo hawaendani. Ila tu wapo kwa ajili ya kumake money na vitu vingine, kuenjoy ujana wao hivyo, ila kuoana ndoa hamna pale. Huo uongo.
Ndoa hamna.
Hamna.
Mbona alisema jamani wanaoana?
Atapita hajavalisha.
Na akashatoa mahari ya milioni 10.
Mahari ipi? Which?
Yeye mwenyewe Paula.
Pete hajamvalisha, anamuoaje? Watoaje mahari hajavalisha pete?
Kwani lazima utoe umvishe mtu pete?
Ndio ya mchumba kuadharisha huyu ni
Yeah.
Kwa sisi Waislamu mbona sio
mchumba wangu.
Paula ni Mkristo.
lazima uvishe pete?
Paula Mkristo lazima pete ianze ndo mahari ifuate.
Oh.
Kwa tumekubaliana hapa.
Kwa hiyo tumekubaliana hawezi kumuoa, si ndio?
Hamna ndoa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 50. Day 50.